Nini hasa katika kurudi kwa wananchi kuomba tena ridhaa ya kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo? Hapa studio tumepata mtaalamu wa sera za Chama cha Mapinduzi, Mzee Wilson Mkama. Karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana ndugu Chua.
Kwa kuwa tuko kwenye ule mchakato ambao kila mtu angependa kujua kabisa mkataba wa CCM na wananchi kwa kipindi cha 2010 2015, misingi yake ni nini na huu mkataba umeandaliwa kivipi? CCM inavitumia vigezo gani kutuambia kwamba mkataba wetu utazingatia jambo hili na hili na hili? Kwanza, misingi ya ilani yenu ni nini hasa? Inazingatia nini wakati mnavyoandaa ilani ya uchaguzi,
Napenda kushukuru sana ndugu Chua kwa swali hilo la msingi. Labda nianze tu kwa kusema kwamba mimi mwenyewe nimepata nafasi, nimepata bahati ya kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya ilani hii ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Nilishiriki kwenye ilani ya kuandaa ilani ya 2005 mpaka 2010 na nimeshiriki pia kikamilifu sasa kama mjumbe kwenye kuandaa ilani hii ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu 2010 mpaka 2015 kama mjumbe. Tofauti na maandalizi ya ilani labda za vyama vingine, suala la msingi ambalo ningalipenda niliweke wazi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeandaliwa katika misingi mitatu, na misingi yote hii imejengwa katika kutambua kwamba kwa kipindi chote hiki 2005 mpaka 2010, 2010, kuanzia 2010 kurudi nyuma, Chama cha Mapinduzi imekuwa ndio chama tawala. Ilani hii ambayo sasa hivi tunainadi mbele ya wananchi, kama ilani iliyopita, imeandaliwa kwa kuzingatia dira ya taifa dira ya maendeleo ya taifa ya 2000 mpaka 2025. Nasema Vision 2025.
ambayo hiyo sio ya chama, ni ya taifa. Chama chochote kinatakiwa kuizingatia, kuitekeleza.
Hiyo ni ya taifa. Dira ya taifa ndio inaweka misingi, na dira ile imetamka wazi kwamba ifikapo 2025 angalau taifa letu liwe katika uchumi, liwe na uchumi wa kati. Pili, ilani hii kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama tawala pia imeandaliwa katika misingi ya mipango ya kati, mkukuta. Sasa hivi kama mnavyojua kwamba tuko katika mkukuta wa pili, na mkukuta wa pili umeandaa maeneo muhimu ili tuweze kufikia malengo ya 2025. Mkukuta umegawanyika katika sekta mbalimbali, na kuna mambo ya msingi ambayo lazima kama taifa tuyafikie na yamezingatiwa katika ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tatu, Chama cha Mapinduzi kina tabia, licha ya kuandaa ilani pia kinaandaa mwelekeo wake, mwelekeo wa sera za chama hiki katika kipindi cha miaka 10 10, ambayo pia hiyo miaka 10 hiyo ni sehemu ya dira ya taifa, ni utekelezaji ule, namna gani tunaweza tukawa na afua. Afua ndio Kiswahili cha siku hizi cha interventions, kwamba mkishika serikali, serikali mtaitumiaje ili kufikia malengo ambayo yamejiwekea ya muda mrefu ya 2025. Kwa hiyo imejengwa katika mwelekeo wa sera za CCM katika miaka ya 2010 hadi 2020.
Okay. Sasa kuna misingi mitatu: dira, mkukuta, mwelekeo. Sasa tuseme katika uandaji huu, katika uhalisia wake uko vipi, kwamba ni mambo yanayotekelezeka ama ni mambo ya kufikirika?
Ningependa ndugu wanaotusikiliza waelewe kwamba kwa kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi ni practical, kwa sababu inazingatia maoni halisi ya wadau muhimu, kitu ambacho vyama vingine vya upinzani haviwezi kupata hiyo faida, havina hiyo advantage. Moja, mdau muhimu katika kuandaa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ni serikali, na serikali ndiyo inajua upeo, kiwango, wingi wa rasilimali tulizonazo, na ndio sababu nakuta ilani iliyopita imetekelezeka zaidi ya asilimia 90, kwa sababu ilikuwa imeandaliwa katika misingi ya mkukuta ule uliopita, na ule mkukuta kwa lugha ya wataalamu wanatuambia ulikuwa costed. Sasa ukishajua costing kwamba kama ni elimu, rasilimali tulizonazo, rasilimali fedha, rasilimali watu, Mazingira yenyewe ya hali ya nchi yalivyo ni haya. Ndio ilani. Sasa Chama cha Mapinduzi kinakaa chini na viongozi wake na wataalamu wake, sasa kinaweka katika kipindi cha miaka 5 tunaweza tukafanya haya kwa kuzingatia ile wanayoita resource envelope, rasilimali tulizonazo.
Na kwa maana hiyo sera kuu ya inayotumiwa na CCM katika kuwanadi wagombea wake kwa ajili ya kuomba kura kwa kipindi hiki cha uchaguzi ni nini hasa? Mnasimamia nini? CCM inasimamia nini kwenye hapa?
CCM kwanza bado inasimamia mambo mawili. Huwezi kuwa na sera bila kuwa na itikadi. CCM bado ukisoma sera zake zimejengwa katika itikadi ya ujamaa, lakini kwa mkakati wa kujitegemea. Lakini sasa hivi mazingira ya sasa, Chama cha Mapinduzi kinasema tunajenga uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea katika mazingira ya soko, kwa kutokuwa kwamba dola tu peke yake, na hapo ndio inakuja sera kuu sasa. Dola peke yake haiwezi kutuvusha kwa sababu dola inategemea kodi. Kwa hiyo mkakati mkubwa ambao unaendelea na sera za CCM sasa hivi ni kupanua wigo, ni kupanua matumizi ya sekta binafsi. Ndio sababu tunasema kwamba dola itakuwa muhimili tu katika maeneo ya ziko kazi za dola, utawala na nini, lakini shughuli kubwa za kiuchumi ambazo zinajengwa katika mazingira ya soko na katika mazingira ya utandawazi zitaendeshwa na kusimamiwa na sekta binafsi. Serikali inajenga mazingira. Na unaona ushiriki wa sekta binafsi katika elimu, ushiriki wa sekta binafsi katika afya, ushiriki wa sekta binafsi katika kutoa huduma za maji, ushiriki wa sekta binafsi katika miundombinu ambayo tunaita ni huduma za kiuchumi. Kwa mfano mawasiliano sasa hivi. Ukiangalia mawasiliano ya simu hizi za mkononi, karibu ni 90% ni sekta binafsi, ukitoa ile sehemu ndogo ya TTCL. Ukija kwenye uchukuzi, sekta binafsi. Ukija kwenye usafirishaji, sekta binafsi. Kwa hiyo nafikiri
Na kwa misingi hii sasa wale wananchi ambao uwezo wao ni mdogo, hawawezi wakamudu gharama zinazotozwa kwenye sekta binafsi, ambao wanatoa hizo huduma lazima wazitoe kwa gharama fulani. Hii sera za CCM zinawaangaliaje?
sera za CCM, kwanza sera za Chama cha Mapinduzi zimejikita katika kuwawezesha. Hiyo ni sera muhimu sana, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, sio kwa kuwawekea fedha mfukoni. Ndio mkakati wa kwanza kabisa katika kuwawezesha wananchi walio wengi, shughuli yao kubwa ya kiuchumi ni kilimo. Hence mapinduzi ya kilimo, na kwa sasa hivi kwa slogan, campaign slogan ya sasa hivi, kilimo kwanza. Ukiweza ukawapa nyenzo za kisasa, trekta ndogo tu ile. Unajua ekari moja ambayo inalimwa siku 5 kwa jembe la mkono inalimwa kwa saa moja tu. No, hekta 4 zinalimwa kwa saa moja tu na trekta. Lakini trekta ndogo ile itawezesha eneo ambalo sasa wanaweza wakaongeza eneo linalolimwa na mwananchi wa kawaida. Ndio sababu kwenye kilimo kwanza mkakati mkubwa umejikita katika kwanza kuwapa maarifa, lakini pili kwa kuwawezesha kwa kuwapa nyenzo ili waweze kupanua, lakini tatu masoko. Sasa mtu anapolima bila soko haiwezekani. Kwa hiyo package ile ya kilimo kwanza inaendana na nyenzo, inaendana na maarifa, inaendana na soko.
Na hii utekelezaji wake sasa uko vipi?
Na soko.
Kwa sababu kuna kilio kilichoko sasa hivi cha wakulima ni kwamba hakuna vile viwanda vya kuongezea thamani, mazao yanaoza, masoko hayo unayosema kwamba ndio mnataka kuwawezesha, utekelezaji wake ndani ya miaka 5 uko vipi?
Mkakati mkubwa kama ilivyo kwenye ilani yetu, kwanza ni kuhakikisha kwamba kwa kweli kile kinacholimwa na kuvuna kinauzika. Moja kwenye mazao ya kawaida haya ambayo yanaweza yakakaa ghalani yakasubiri, serikali imekuwa na mkakati huo wa kuanzisha stakabadhi za ghalani. Lakini pili, chini ya mpango wa ASDP, ile Agricultural Sector Development Program, Masuala yote haya, masuala ya bei, umeona sasa hivi kutokana tu na mabadiliko ya hali ya soko, bei ya pamba imeongezeka. Bei ya korosho sasa hivi wote tunajua mabadiliko yaliyofanywa katika mauzo ya korosho kusini, wote tunajua bei ya mpunga imeongezeka. Kwa hiyo huo ni mkakati ambao ni dhahiri kabisa ambao unaendana, lakini kwa kuzingatia maeneo halisi.
Na swala la uwezeshaji ni pamoja na kuhakikisha vijana wa Tanzania wanapata ajira. Kwa mkakati huu, fursa za ajira kijana wa Tanzania kuajiriwa katika hali ambayo pia tunalo soko huru la Afrika Mashariki, nyie mmelizingatia vipi
Labda tu tofauti, kuna fursa zilizoko katika Afrika ya Mashariki, lakini pia kuna swala la fursa za ajira kwa vijana wetu tu wa Tanzania.
wa Tanzania?
Mkakati wa CCM umekuwa dhahiri tu siku zote kama unavyojua. Moja ni kwa vijana kama mmoja mmoja barabarani huwezi kumwezesha. Kwa hiyo lazima umuorganize. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni wa vikundi. Vijana ambao wanaweza wakajiunga katika kikundi, kwa mfano vikundi vya useremala, vikundi vya wavuvi, vikundi vya wachonga vinyago, wengine na kadhalika. Lakini mkakati mkubwa kwa vikundi kama hivyo ni kwa kutumia mbinu ya ushirika, kwa sababu ushirika ni rahisi kuusajili, na kitu kikubwa katika uwezeshaji ni mtu kupata anwani. Kwa kitu cha kwanza ni kuwapa vijana wetu anwani. Hilo ni kwa hali halisi tu ya vijana ambao wako vijijini.
Huku mmelisema vipi? Kwamba mkataba uko vipi kwa vijana, kwamba nyie mtawafanyia nini ama mtawawezesha vipi kwamba katika kupata anwani watawezeshwa labda mikopo, mitaji ama
Huku limesemwa kwa kirefu sana, lakini tumejifunza. Tumekuwa na utaratibu wa kuanzisha mifuko mbalimbali. Mifuko ambayo inajaribu kujibu matatizo ya papo kwa papo. Lakini swala zima la mifuko tulijifunza kwamba urejeshaji wake usipotumia taratibu hizi za SACCOS si rahisi. Tumejifunza kutokana kwa mfano na utaratibu unaotumiwa na Pride. Collateral system ya Pride ni wale waliojiunga katika kikundi wenyewe wana banana. Lakini pia serikali ikagundua kwamba SACCOS ni njia muhimu. Badala ya kumkopesha kijana mmoja mmoja naye na nini, ukiwa organize katika SACCOS, SACCOS ndio inawakopesha. Na kwa sababu SACCOS, viongozi wa SACCOS wanaishi na hawa vijana, wanafahamika. Ndio sababu nakuta kwamba karibu bilioni 30, karibu bilioni 40 zimeweza kuwafikia vijana nchi nzima kwa utaratibu wa SACCOS. Na mfano mzuri ni CRDB wa kutumia mabenki. Kwa sababu ukitegemea serikali itabidi utoze kodi, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa serikali sasa hivi imetumia mkakati wa kugarantii. Imegarantii benki za CRDB, Exim na kadhalika, NMB. Hizi ndizo zinatoa mikopo kwa kupitia SACCOS ambayo inafikia makundi yaliyo mengi, makundi ya wakina mama.
na riba yao inakuwaje, kama ile ile ya benki au
Hapana, huu ndio sababu inaitwa ni mifuko. Maana ya kuwa na mfuko ni kwamba sio riba ile ya kibiashara. Na wenzetu wana mbinu za kufuatilia. Kwa hiyo kwa mfano kwenye SACCOS ile wanasema urejeshaji mara pengi sana umekuwa karibu 100% kwa sababu wanafahamiana. Kwa huu ni mkakati sahihi kabisa wa kuwawezesha vijana wetu kwanza kwa kuwapa mtaji. Lakini safari hii ukisoma humu kwenye ilani yetu, sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, tumeweka mkazo sana katika kuwa organize kwa kuwapa maarifa. Juhudi bila maarifa hamna tija. Unaweza ukalima hapa bila maarifa, unaweza ukaongeza kipato chako kwa maarifa tu, ukapanda kwa wakati, ukaandaa shamba kwa wakati, mbegu bora, proper spacing, na ukavuna majunia 40 kwa hekta bila kuongeza ukubwa wa lile eneo. Na kama ambavyo usingalitumia maarifa, usingeliweza kuvuna hayo mazao. Kwa hiyo swala la maarifa ni muhimu sana kuendana na mitaji.
kuna swala la masoko, wakulima wameitikia kwa jaribio ambao nasema ilani hii iliyopita imetekeleza kwa kutoa maruzuku za pembejeo na nini kilimo, watu wakavuna wakakosa soko.